Mkuu, Azu ni muongo, ameshindwa kumpelekea Ansi moto. Ansi anatembea.
Mkuu, Hansi nimemaliza kabisa.
Pole.
Nikampiga, nikamkamata hivi, nikafinya finya, nikampelekea moto.
Nini shida?
Shogangu, mbona umechelewa hivi?
Naomi, nimechelewa tu dakika moja tu, nimechelewa kuoga.
Yaani ungekuwa unajua, ungekuwa na mambo yako, ungeniambia mapema, mimi ningeendelea mambo yangu.
Naomi, sikuwa na mambo yangu, nilikuwa nimejiandaa na nimewahi kufika hapa, sijachelewa sana shoga yangu.
Okay, basi sawa.
Haya, tuite boda.
Sawe,
To his daddy.
usione kama nakusumbua wewe, niliposema nitakusahau bado inanijia ile picha, na hata picha nilichoma nikazifuta na fikra. Mwenzio mbuzi kagoma, siwezi kuficha makucha, liwalo na liwe, miuvumilivu umenishinda. Usione na lalama, moyo umeuchoma mwiba. Mi sielewi ugonjwa na ugua wendo tiba, dawa yangu njoo niponye, ukweli ninapata shida. Rorosa we, unajua siwezi, mbona umefika mbali. Rorosa we, yasuluhishe mapenzi. Oh, oh, dali. Rorosa we, unajua siwezi, mbona umefika mbali. Rorosa we, acha nililie mapenzi. Oh, oh, dali.
Dada, habari yako?
Mbona aendi vijana?
Salama.
Samahani, naomba namba yako ya simu.
Namba yangu ya nini?
Naomba namba, tutawasiliana.
Tunawasiliana kuhusu nini mimi na wewe?
Nipe namba. Fanya haraka.
Namba yangu ya simu ya nini?
Fanya haraka.
Yaani wewe unaniforce mimi nikupatie namba yangu ya simu?
Na shida nayo.
Hivi una akili timamu kweli wewe?
Niko sawa.
Nimeshakwambia siwezi kukupa namba yangu.
Dada.
Siwezi kukupatia namba yangu. Kwa nini unaniforce mimi nikupatie namba yangu?
Na shida na wewe, nitaongea
Una shida gani na mimi? Siwezi kukupatia mimi namba yangu.
nipe namba. Mbona hivyo? Andika. Fanya.
Wewe kaka, hivi una akili kweli wewe?
Niko sawa.
Nimekwambia namba yangu ya simu siwezi kukupa. Sitaki, siwezi kukupa namba yangu ya simu mimi.
Fanya haraka, nipe namba ya simu.
Ya nini?
Atakuja yule mwenzako.
Yaani unaniforce mimi nikupatie namba yangu ya simu ili iweje? Siwezi kupatia namba yako, sitaki, sitaki. Ameniomba namba nikamkatalia, ndio ile aliyotumia kuondoka nayo.
Naomi, nishakwambia vijana wauni wauni usipende kuwa na mazoea nao. Unakuja vya mazoea na watoto vijana wauni wauni, watakuharibia.
Yaani hapo kwanza kashaniharibia siku nzima. Tuondoke tu.
Tumalizie shoga yangu.
Hapana, tuondoke tu bwana. Kashaniharibia siku yangu.
Yaani nilikuwa nimebanwa hatari. Ngoja niingie chumbani mara moja basi.
Sawa.
Naomi, wakati natoka hichi kiboksi kilikuwa ndani ya kabati. Na kabati nilikuwa nimelifunga.
Sasa huwa nani mwingine anaweza kaingia humu ndani?
Naomi, wakati natoka nilikuwa timamu kabisa. Kilikuwa humu ndani na kabati nimefunga kabisa.
Lakini wewe unaishi mwenyewe hapo chumbani au mdogo wako Hansi?
Hapana, hajawahi kuingia chumbani kwangu.
Sasa nani anaweza kaingia chumbani kwako?
Sijui.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa kabisa hawa.
Na mimi akili zangu zipo timamu kabisa. Sawa.
Tena. Okay, rudi juu.
Hawa, hiki nini?
Hicho si kibox Naomi au? Yaani unashindwa kubeba hichi kibox. Hichi umeshindwa kukibeba hichi. Binadamu bwana, kwani unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Sasa makosa sio ya kwako.